Mashindano ya kandanda ya kutafuta ubingwa wa kaunti ya Nairobi yameingia mkondo wa nne wikendi hii, huku mechi nane zikiratibiwa kuchezwa na wavulana na wasichana. Lengo kuu la mashindano hayo ni kunasa vipaji kutoka mashinani. Tulitembelea mashindano hayo na hii hapa taarifa kamili.
Kwa miaka kadhaa sasa, Kenya imetegemea mashindano ya shule za upili kunasa talanta zilizo mashinani, huku kukiwa na haja ya kuhuisha mipango inayokuza vipaji hivyo. Lakini moja ya mipango hiyo ni kinyang'anyiro cha ubingwa wa Nairobi almaarufu Nairobi Champions Cup, mashindano ambayo yalianzishwa miezi mitatu iliyopita. Kulingana na mratibu wa mashindano hayo Bashir Hussein, kulikuwa na haja ya kuanzisha mpango huo.
Na madhumuni ya kulaunch hii tournament ilikuwa ni tupatie vijana nafasi nyingine kando na league, whereby wanacheza ligi kila siku na pengine inaisha bila kuzawadiwa na vitu kama hizo. Tumekuwa na changamoto ya miaka mingi.
Ni katika uwanja wa chuo cha mafunzo ya ufundi jijini ambapo mashindano hayo yanaendelea. Kinachotia moyo zaidi ni kuwa si wavulana pekee wanaoshiriki.
Kitu inatufurahisha sana kwa championship ni introduction ya Nairobi Women Champions Cup. Maanake imekuwa ni changamoto, wanawake wameachwa kidogo, ni watu wa kubebwa. So tukasema ni vyema tuwabebe waje pia tuwapate nafasi kama wanaume wacheze na angaa wasaidike.
Wenye wangekaa nyumbani saizi wangekuwa wanatumia drugs, wengine wangeingia udingo, lakini sasa hii tournament tuleta pamoja, tukienda mahali hiyo time ya kuenda kutumia drugs imekaa kando. Sasa tumepewa hiyo chance ya kucheza ball na kushow talent yetu pia.
Katika mechi za raundi ya 16 bora zilizogaragazwa hii leo, Uptown waliwashinda Kenafric bao 1-0, huku Dream Team wakiwacharaza Indomitable mabao 2-0. Naam, ni mashindano yaliyojumuisha timu 114 yakiiga mfumo wa kinyang'anyiro cha FA nchini Uingereza kujumuisha timu zote zinazoshiriki katika ligi zote nne hapa Nairobi. Abula Ahmed, KTN News, Nairobi.